Are negotiating on the same. Now, the United Democratic Alliance has condemned the growing intolerance against leaders following the heckling that took place during a presidential function in Embu Saturday. Not even the president was spared by hecklers as he made a case for the initiatives the government is putting in place in improving the lives of Kenyans when he graced the ordination ceremony of new Catholic Embu Diocese Bishop Peter Kimani. Embu Governor Cecily Mbarire, who is also the UDA national chair, strongly condemned the intolerance displayed during the church function.
Come what may what, as the leadership of this country, we are going to remain in this government. We are going to support the President of the Republic of Kenya and his deputy to deliver their mandate for the remaining 4 years. I mean 3 years ambayo imebaki, ili tuweze kuwa na nchi ambayo iko sawa sawa.
Jameni, namuomba mgusu na ule Mungu, Rais wetu William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure, tuunganishe pamoja na Cecily Mbarire, Embu County.
Sasa mi nataka kuomba watu wa Embu tushikane, na hata kama kuna mahali serikali imekosea tutawakosoa na tutawaambia ni shida, kama ni SHA, shida yake iko wapi?
William Ruto hana sababu isipokuwa kutolea kisigino Kindiki, alafu huko mbele baada ya Kindiki na sisi pia tutajipanga na wengine, lakini ni mipango yenu, shikilieni, msibanduke. Hamwezi mkapata fursa na fursa ya Mungu kama hiyo.
Narok County Governor Patrick Ntutu has pledged to clear 200 million shillings in pending bills before Christmas.